Kwa matangazo ya biashara mbalimbali na huduma za habari. Cleo 24 TV. Cleo 24 TV. Tuko na wewe. Tunapatikana wilaya ya Tarime, mkoa wa Mara, Tanzania. Tanzania.
Kwa hiyo tumekubaliana kwamba sisi tushirikiane na taasisi za India, ubalozi wa India, serikali ya India, kwenye kuwafundisha wakulima wa Kitanzania njia bora za kulima haya mazao ambayo soko la India wanayahitaji sana, ili yanapokuwa yamevunwa hapa kwetu wajue jinsi ya kuyapaki, ili yanapofika kwenye soko la India yasikumbane na vikwazo vya upungufu wa ubora, ili yaweze kuwa bora, na kwa jinsi hiyo tutapata bei nzuri zaidi ya hayo mazao, na hiyo itakuwa ni manufaa moja kwa moja kwa wakulima na wananchi wa nchi yetu.
Na vipi kuhusiana na masuala ya teknolojia? Maana unajua India imepiga hatua sana kwenye masuala ya teknolojia. Hii kulink up na vyuo vyetu, mmejipanga kushirikiana nao kivipi?
Ili tumeliongea kwenye maeneo mbalimbali. Tumeanza na eneo la TEHAMA au la ICT ambalo kwa kweli makampuni ya India, vyuo vikuu vya India vinafanya vizuri kwa kiasi kubwa labda kuliko sisi. Kwa hiyo tukasema kwenye hilo sisi twende tujifunze kwao, ili na sisi tuweze kupata uwezo ambao tunaweza tukatengeneza mifumo yetu ya kitehama mbalimbali kwa kutumia watu wetu badala ya kutumia labda mifumo ambayo tunakuwa tumenunua nje au tumepewa au imekuwaje. Kwa hiyo hilo tumeliongelea. Lakini nyingine ni teknolojia kwa ajili ya kilimo, na hasa tumeweka sisi mkazo kwenye teknolojia rahisi kwa ajili ya wakulima wetu wadogo. Tunajua taasisi mbalimbali za India, makampuni ya India yako vizuri kwenye kutengeneza hizi mashine ndogo. Mfano mnakumbuka vitu kama pawatila tulinunua kutoka kwa Wahindi, lakini kuna vingine ambavyo ni vya chini zaidi vya kuweza kusaidia wakulima wetu hasa wadogo. Kwa hili tumeliingiza kwenye makubaliano yetu kwamba tutakwenda tulifanyie kazi, na sisi tumewakaribisha kwamba kwenye Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo, kwa kuzingatia sheria, taratibu zingine za nchi yetu, lakini tunaweza sisi kuwa ni wenyeji wa makampuni ya China yanayotaka kuja kufanya maonesho ya zana za kilimo, lakini vile vile sisi tukawa ni mabalozi wa zile zana kwa Watanzania. Lakini lengo letu lingine kubwa ni sisi kutumia hiyo nafasi kujifunza jinsi ya kutengeneza zana rahisi kwa ajili ya wakulima wetu wadogo, na hasa kipindi hiki ambacho tumeimarisha sana karakana yetu ya uhandisi kilimo.
Labda Prof.
Tumekubaliana kufanya ushirikiano kwenye tafiti, na hasa tafiti ambazo zinahusu matatizo ambayo yanatukabili sisi Tanzania na India. Mfano tumezungumzia matatizo ya magonjwa ambukizi ambayo kwa sababu wao na sisi bado tuko kwenye ukanda wa kitropiki, magonjwa ya aina mbalimbali kwa ajili ya binadamu, wanyama na wanyamapori yanafanana. Kwa hiyo tumesema tufanye kazi kwa pamoja ili tuweze kupata utatuzi kwa ajili ya nchi zetu na watu wetu. Lakini vile vile tunafahamu nchi ya India ni soko kubwa la mazao yanayolimwa katika nchi yetu. Kwa hiyo tumekubaliana kwamba sisi tushirikiane na taasisi za India, ubalozi wa India, serikali ya India, kwenye kuwafundisha wakulima wa Kitanzania njia bora za kulima haya mazao ambayo soko la India wanayahitaji sana, ili yanapokuwa yamevunwa hapa kwetu wajue jinsi ya kuyapaki, ili yanapofika kwenye soko la India yasikumbane na vikwazo vya upungufu wa ubora, ili yaweze kuwa bora, na kwa jinsi hiyo tutapata bei nzuri zaidi ya hayo mazao, na hiyo itakuwa ni manufaa moja kwa moja kwa wakulima na wananchi wa nchi yetu.
Many investment to Tanzania come from India, but they are registered in the name of UAE or Mauritius or other countries. So I would say agriculture sector has remained the most attractive sector here for attracting investment from India. And when I say agriculture, I don't add the animal sector. If you add that, that will be much more. Only last week I was in a $20 million of Indian investment called Hester Bioscience. They have tie-up with Sokoine University, they were mentioning to me. And that is an Indian investment which is probably one of the biggest animal vaccine plant in the country and in the continent. Now, if I look at the history, I think I was reading a book written by a former minister, Mr. Alnur Kassim. So in that book, I was reading about how in 1970s, the first batch of irrigation engineer of Tanzania, they went to India to a place called IIT Roorkee for their 2-year engineering and then subsequently 4-year, 5-year engineering degrees. And that tradition continues even now. Only difference is that those years, I think Swedish government used to pay for them. Now the government of India is kind of organizing those training program.
But I think the linkages in terms of capacity building, education, they were there historically and they are still there. And if I look at the trade, like I was mentioning to Honorable Vice Chancellor, from Tanzania last year we imported $2.5 billion of commodities, and about $1 billion of that was agricultural commodity, primarily cashew, pigeon peas, soya, green gram, spices. So these are soy, and now avocado of course being added. And as you know, the Tanzanian exports, they don't attract any custom duty in India. They have duty-free access to Indian market for most of the commodities. And that is the reason why India has always remained the biggest market for Tanzanian export and Tanzanian agricultural commodities. But I think when I looked at the canvas of agriculture sector cooperation, after meeting the agriculture minister, after discussing with people who are dealing with agriculture sector, I also visited Kanjilal Farm in Mbeya, and I understood they also have a tie-up with Sokoine University in terms of kind of student exchange.